Ajili ya neema na kibali. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao umetupatia siku ya leo. Tunaomba neema yako na nguvu zako, tunaomba uweza wako na mamlaka yako. Asante maana we ni Baba, maana we ni Mungu. Asante maana we ni Mfalme. Ninakabidhi ibada hii kwenye mikono yako. Ninaamuru masikio ya watu ya ndani yakafunguliwe, fungua mioyo yao kwa jina la Yesu. Ninanyamazisha kila aina ya miungu, kila aina ya madhabahu, kila aina ya roho inayotenda kinyume, inayotenda kazi kinyume na kusudi lako. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema, damu ya Yesu Kristo ikatawale, damu ya Yesu Kristo ikawapiganie. Bwana, onekana ukiwasaidia watumishi wako na watoto wako. Bwana, onekana ukiwainua kwa jina la Yesu. Neema yako na nguvu yako itembee pamoja na wao kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, sema amen.
Amen.
Tumejifunza nini Jumapili zimepita? Cha somo nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu ndo kichwa chetu cha somo, nguvu ya damu. Tukiwa kanisani, watoto wakae, yaani sitaki nione mtoto yeyote. Andika, itakusaidia. Nguvu ya damu ya Yesu. Tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya damu ya Yesu, ama ninapotaka ujue kwa habari ya nguvu ya damu ya Yesu, labda namna inavyotenda kazi, jinsi inavyotenda kazi, ni lazima tuelewe, ama ni lazima we ujue kwa nini Yesu alikufa. Tunapozungumza nguvu ya damu ya Yesu, lazima ujue kwa nini Yesu alikufa. Alikufa kwa ajili ya nini? Alikufa ili iweje? Kwa nini Yesu asulubiwe? Kwa nini Yesu aende msalabani? Kwa nini Yesu alikufa? Lazima vitu kama hivi ambavyo ni vya msingi kabisa uweze kuvielewa. Kwa hiyo tunapozungumza nguvu ya damu ya Yesu, ni tunatakiwa kujua kwa nini Yesu alikufa. Sema amen. Kichwa cha somo ni nguvu ya nini? Ya damu ya Yesu. Lakini unaandika kwa nini Yesu alikufa? Kwa nini afe? Kwa nini afe? Kwa nini Yesu alikufa? Kwa nini Yesu alikufa? Lakini kichwa kinasema nguvu ya damu ya Yesu. Kwa nini Yesu alikufa? Andika, Yesu alikufa ili tuwe na ushindi. Yesu alikufa ili tuwe na ushindi. Tuwe na ushindi. Yesu alikufa ili tuwe na ushindi. Yesu alikufa ili tuwe na ushindi. Yesu alikufa ili tuwe na ushindi. Umeandika hiyo? Kwa nini Yesu alikufa? Alikufa ili tuwe na ushindi. Alikufa ili tuliokataliwa tukubaliwe. Yesu alikufa ili tuliokataliwa tuweze kukubaliwa. Kinachofanya ukubaliwe ni nini? Kinachosababisha wewe ukubaliwe ni nini? Damu ya Yesu ndiyo inatupa kibali. Sema amen.
Amen.
Damu ya Yesu ndiyo inasababisha sisi tukubalike tena. Sema amen.
Amen.
Ndio maana Yesu alipokufa damu ilimwagika. Kwa hiyo damu ya Yesu ndiyo inarejesha ule uhusiano kati yako na Mungu. Umerejesha uhusiano wako kati yako na Mungu. Ndiyo maana Yesu alikufa na damu ilipomwagika, ili wale waliokataliwa kwa kupitia damu ya Yesu tunarejeshwa tena kwake, tunakubalika tena. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa hiyo alikufa Yesu ili tuliokataliwa tukubaliwe. Hebu mwambie mwenzako Yesu alikufa Ili tuliokataliwa tukubaliwe. Mwambie tena mwenzako, Yesu alikufa ili tuliokataliwa tuweze kukubalika. Sema amina. Ndio maana kazi ya kwanza ya damu ya Yesu, kazi ya kwanza ya damu ya Yesu ni kufanya walio mbali wawe karibu. Zitaanza kukukubali. Kwa nini? Damu ya Yesu inafanya vilivyo mbali viwe karibu na wewe. Sema amen. Sema chochote kilichoko mbali na mimi kwa sababu ya damu ya Yesu kitakuwa karibu na mimi. Sema tena amen. Sema tena amen. Mwambie, sema tena, chochote kilicho mbali na mimi kwa sababu ya damu ya Yesu kitakuwa karibu na mimi.
Chochote kilicho mbali na sababu ya damu ya Yesu kitakuwa karibu na mimi.
Rudia tena, chochote kilicho wawe wapi? Inamaanisha kuna watu wamekuwa mbali na maisha yako. Umeokoka, watu wakawa mbali na wewe, vitu vikawa mbali na wewe, kuna baadhi ya vitu vimekukimbia. Kwa hiyo damu ya Yesu inasababisha, inatengeneza mahusiano, ukaribu, ukaribu wako na Mungu, ukaribu wako na vitu. Damu ya Yesu inatengeneza ama ina Sema tena amen. Nimerudia tena, nimesema tena, damu ya Yesu inafanyaje? Kazi ya kwanza damu ya Yesu nimesema ni kufanyaje? Eh? Ni kufanya walio wapi? Wawe wapi? Sema amen. Mtu anayekuwa mbali na wewe, kwa lugha nyingine, yani roho ya kukataliwa ni roho inayosababisha watu kuwa mbali. Watu wanakuwa mbali na wewe, watu wanakuwa mbali na wewe, lakini damu ya Yesu inaleta mahusiano mapya. Kwa hiyo wale waliokuwa wamekukimbia wataanza kurudi. Kwa nini? Tunairuhusu damu ya Yesu leo iingie kazini. Tukiruhusu damu ya Yesu kuingia kazini, inamaanisha wale waliokuwa mbali na wewe wataanza kuwa karibu na wewe. Sema amen. Sema tena amen. Andika hii. Kwa hiyo kama umekubaliwa na Mungu, wanadamu lazima wakukubali. Ina maana damu ya Yesu inatengeneza mahusiano mapya. Kama ulikuwa umekataliwa, damu ya Yesu inarejesha uthamani wetu. Damu ya Yesu inarejesha heshima yetu. Kwa hiyo damu ya Yesu inaporejesha uthamani mbele za Mungu, tunakuwa tumekubaliwa, na kama tumekubaliwa na Mungu, lazima wanadamu waweze kutukubali. Mungu, hiyo damu ya Yesu. Kwa hiyo kama umekubaliwa na Mungu, wanadamu lazima watakukubali. Kama umekubaliwa na Mungu, wewe kama umekubaliwa na Mungu, wanadamu lazima wakukubali. Mwambie mwenzako, kama umekubaliwa na Mungu, wanadamu lazima wakukubali. Rudia tena. Jamani, nataka sauti ya kanisa lote. Ehe. Rudia tena nisikie. Kinachosababisha wewe ukubalike ni nini? Eh? Kitakuwa karibu na mimi. Sema watu walio mbali na mimi kwa sababu ya damu ya Yesu wataanza kuwa karibu na mimi. Sema tena amen. Damu ya Yesu inazungumza kibali, inanena, inanena. Nikisema zungumza, inamaanisha inanena. Damu ya ukoo wa kwenu haiwezi kunena mema juu ya maisha yako. Tunatoka kwenye familia zilizomwaga damu, watu wametoa kafara, watu wametambika, watu wamefanya mambo mengi. Kwa hiyo damu ya koo zetu haiwezi. Sema tena amina. Sema tena amina nikusikie. Sisikia tukisema amina jamani. Sema basi amina.
Weka katibu. Na amina. Nimesema damu za ukoo haziwezi kunena mema. Damu ya utambika, wametoa makafara. Inawezekana ni kafara ya mtu, inawezekana ni kafara ya mnyama, inawezekana familia nyingine damu zilizomwagika watu wametoa mimba. Ndio maana tunapoingia kwenye maombi ya toba ama tunaposoma Maombolezo 5 mstari wa 7, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi. Ina maana inawezekana kabisa kwenye ukoo wa kwenu kuna namna fulani damu iliwahi kumwagika. Kwa ile damu iliyomwagika inasababisha kile kizazi cha kwenu kishindwe kuwa na matokeo au mabadiliko. Kwa hiyo kifo cha Yesu na damu yake kumwagika pale msalabani ni kurejesha mahusiano yako kati yako na Mungu yakakaa sawa sawa, ni kuondoa ile laana kwenye familia ya kwenu, ni kuondoa ile roho ilikuwa inatembea kwenye familia ya kwenu, ni kurejesha kile kibali ambacho kilikuwa kimeondoka kwenye maisha yako. Sema tena amen. Ndio maana tunasema hapa damu ya Yesu inazungumza kibali. Kwa hiyo damu ya ukoo wa kwenu haiwezi kuzungumza kibali kwenye biashara yako, haiwezi kuzungumza kibali kwenye maisha yako, haiwezi kuzungumza kibali kwenye uchumi wako, damu ya ukoo wa kwenu. Kwa hiyo tunatoka kwenye koo za namna hiyo. Koo nyingine wameua, damu imemwagika, na wewe umekuja mjini umeokoka, unaanza umeokoka, unatamani maisha yako yabadilike. Hayawezi kubadilika kwa sababu Mungu akitazama kwenye familia uliyotoka waliwahi kuua, kwenye familia uliyotoka waliwahi kutoa mimba. Kwa hiyo usiseme ya kwamba aliyetoa mimba ni mtoto wa baba mdogo. Kwa hiyo kwa sababu yeye katoa mimba, mimi nimeokoka na mjua Yesu, nitafanikiwa. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi halafu wawapo, lakini sisi tumeyachukua maovu. Unaweza ukatembea na uovu wa ukoo wa kwenu, wa familia ya kwenu, hata kama wewe hujatenda. Kwa hiyo damu ya Yesu imekuja ili kusababisha ile laana ya ukoo iweze kuondolewa, ili tuweze kutembea na kibali kwenye maisha yetu. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Ndio maana damu ya Yesu inanena, inanena. Lakini damu ya ukoo wa kwenu, damu iliyomwagika, watu wameuawa, watu wametoa mimba kwenye familia yenu, ile damu haiwezi kunena mema. Kazi ya ile damu ni kuzuia wewe kufanikiwa. Mungu akitaka kukubariki anaona damu. Mungu akitaka kuinua maisha yako anaona damu. Na shetani ana ile hati ya mashtaka, anamwambia Mungu, ni kweli huyu ameokoka, ni kweli anaenda kanisani, ni kweli ni mwaminifu, ni kweli unataka kumbariki, lakini ukoo wa kwao, lakini kwenye ukoo wa kwao kuna mtu aliwahi kuua. Kwa hiyo kama hajatubia hii dhambi hawezi kufanikiwa. Ndio kilichosababisha Yesu aende msalabani. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina. Ili tuwe na maisha ya ushindi, ili tuishi maisha ya ushindi, ndio kilichosababisha Yesu akaenda msalabani. Kwa hiyo damu ya Yesu inanena. Hebu mwambie mwenzako, damu ya Yesu inanena. Sikiliza, damu ya Yesu inanena mema kwenye maisha yako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema tena amen. Sema tena amen. Na kwa sababu damu ya Yesu itanena mema kwenye maisha yako, kila unapokwenda utakubalika. Ukifanya biashara utakubalika. Ukiwa ofisini kwako utakubalika. Ukiwa mbele za Mungu utakubalika. Damu ya Yesu inasababisha sisi tukubalike. Vilivyo mbali viwe karibu na sisi, waliotukimbia wawe karibu na sisi. Kwa hiyo damu ya Yesu kazi yake ni kunena mema. Mwambie mwenzako, damu ya Yesu inanena mema. Mwambie tena mwenzako, damu ya Yesu inanena mema. Wangapi wanakubali damu ya Yesu inanena mema? Andiko tena.
Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi katika mwili. Yesu alichukua nini?
Dhambi zetu.
Kanisa, Yesu alichukua nini?
Dhambi zetu.
Unajua, ukiulizwa unatakiwa ujibu. Nimesema hivi, Yesu alichukua nini? Akaenda nazo wapi? Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa kazini. Mwambie Yesu alikuwa kazini. Sema tena, Yesu alikuwa kazini.
Yesu alikuwa kazini.
Rudia ile andiko tena, wataelewa. Rudia andiko tena mwanangu.
Yeye mwenyewe alizichukua
Yeye mwenyewe alizichukua nini?
dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
Dhambi zetu kwenye mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
tuwe hai,
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, akachukua dhambi zetu, akachukua magonjwa yetu, akachukua masikitiko yetu, alafu tu akaenda nayo msalabani, akaenda nayo msalabani, akasulubiwa pale msalabani.
tuwe hai.
Na maandiko yanaweka wazi, anasema kwa kupigwa kwake sisi tulifanyaje? Lakini kuna watu wanafanyaje? Sema wanaumwa. Sasa hiyo damu ya Yesu inakusaidia nini? Rudia tena andiko mpaka liingia akilini.
Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tuliponywa.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu kwenye mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, ili tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake Yesu tuliponywa.
Amina.
Kanisa, sema kwa kupigwa kwake Yesu tuliponywa.
Kupigwa kwake Yesu tuliponywa.
Wewe ni mzima?
Amen.
Wewe ni mzima?
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Anasema akachukua dhambi zetu juu ya mti. Alafu maandiko yanasema tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, ili tuwe hai kwa mambo ya haki. Alafu kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Kwa hiyo damu ya Yesu inatosha kurejesha uhai ama uzima kwenye afya ya mtu ama kwenye maisha ya mtu.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema damu ya Yesu ikalete uhai.
Damu ya Yesu ikalete uhai.
Sema damu ya Yesu ikalete uzima.
Damu ya Yesu,
Rudia tena, damu ya Yesu ikalete uhai.
damu ya Yesu ikalete uhai.
Damu ya Yesu ikalete uzima kwenye maisha yako.
Damu ya Yesu ikalete uzima kwenye maisha yetu.
Unajua kuwa na damu ya Yesu peke yake hakuleti uponyaji kwenye maisha yako. Wangapi wanasema ukiwa na damu ya Yesu peke yake inaweza ikaleta uponyaji kwenye maisha yako? Nyosha juu. Nyosha, si nimekusomea na andiko. Sasa wangapi wanasema ukiwa na damu ya Yesu peke yake inatosha kukuletea uponyaji? Sasa mbona jamani hamniongei? Nasema hivi, ukiwa na damu ya Yesu peke yake inatosha kukuletea uponyaji. Damu ya Yesu iingie kazini ili iweze kuleta uzima, ilete uzima kwenye afya, ilete uzima kwenye mifupa, ilete uzima kwenye uchumi wako. Kwa hiyo unapokiri andiko na ukaliweka kichwani na hujaliruhusu liingie kazini, haliwezi kuleta mabadiliko kwenye maisha yako.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Damu ya Yesu lazima uiruhusu iingie kazini, itangulia kwenye biashara yako.
Amina.
Damu ya Yesu inanena. Damu ya ukoo wa kwenu haineni. Damu ya Yesu ukiruhusu ingie kazini, itanena uzima kwenye afya, itanena uzima kwenye afya, italeta uzima kwenye afya.
Amen. Amina.
Lakini damu ya ukoo waliotoa kafara, damu ya watu waliotoa mimba haiwezi kunena mema. Itazuia hatima yako, itazuia kusudi la Mungu juu ya maisha yako, itazuia mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni lazima leo tuiruhusu damu ya Yesu iingie kazini, ikalete uzima kwenye afya zetu. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako damu ya Yesu itaingia kazini leo, na ikiingia kazini italeta uponyaji, italeta uzima.
Damu ya Yesu itaingia kazini leo, na ikiingia kazini italeta uponyaji, italeta uzima.
Sema amen.
Amen.
Kujua damu ya Yesu Na kuto kuruhusu ifanye kazi, wewe utasema tu kwa kupigwa kwake tulifanyaje? Na watu wengi ndio wanasema hivi, mtumishi, lakini mbona imeandikwa kwa kupigwa kwake tulipona? Ndiyo, kwa kupigwa kwake tulipona, lakini lazima sasa hili neno ama hiyo damu ya Yesu iliyomwagika, wewe kama wewe binafsi uiruhusu, uiruhusu. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndio maana nimesema pesa yako ikiwa pale benki hivi, usiporuhusu iwe na mzunguko itaongezeka. Isiporuhusu iwe na mzunguko utafanikiwa. Usiporuhusu ingie kazini. Kwa hiyo damu ya Yesu nayo ili ilete mabadiliko, ili ilete uzima, ili ilete uponyaji, ni lazima uiruhusu iingie kazini, ifanye kazi kwenye afya, ifanye kazi.
Amina.
Ndio maana yeye anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi. Yaani kuchukua dhambi zetu juu ya mti ama kuchukua madhaifu yetu, Yesu akaingia kazini, akaingia kazini, akachukua madhaifu yetu. Alafu maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Kwa hiyo ni lazima ifike mahali turuhusu hiyo damu ya Yesu iingie kazini. Tukiwa kwenye biashara zetu, ruhusu damu ya Yesu kuingia kazini. Ukiwa ofisini kwako, ruhusu damu ya Yesu iingie kazini.
Amina. Amen.
Hauna kibali ofisini, iruhusu damu ya Yesu iingie kazini ofisini kwako, irejeshe kibali kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen. Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Utakubalika na wafanyakazi wenzako, utaanza kuaminika kwa sababu umeiruhusu damu ya Yesu kuingia kazini. Ikiingia kazini, damu ya Yesu itabadilisha historia ya maisha yako. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen. Kwa hiyo neno lake kuwafanyaje? Ulituma neno lake kufanyaje kanisa? Ulituma neno lake kufanyaje? Nataka nisikie sauti za watu. Ulituma neno lake kufanyaje? Ulituma neno lake kuwaponya. Kwa hiyo neno lina uwezo wa kusafiri. Mwambie mwenzako neno lina uwezo wa kusafiri.
Neno linaweza kusafiri.
Rudia tena, mwambie neno lina uwezo wa kusafiri.
Neno linaweza kusafiri.
Mwambie tena neno lina uwezo wa kusafiri.
Neno linaweza.
Anasema ulituma neno lako kuwaponya tena.
Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, ili tuwe hai kwa mambo ya nini?
katika mwili wake tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Ya haki.
Endelea.
Kupigwa kwake tuliponywa.
Na kwa kupigwa kwake tuliponywa.
Amen.
Na kwa kupigwa kwake tulifanyaje? Kwa hiyo ukirudi, mwambie mwenzako ruhusu damu ya Yesu. Sema tena kwa nguvu nisikie, ruhusu damu ya Yesu iingie kazini na italeta uzima kwenye maisha yako. Sema tena amen. Sema tena amen. Mwanzo 4. Nikupe maandiko mawili matatu. Mwanzo 4 kuanzia mstari wa 3. Biblia inasemaje? Mwanzo 4 kuanzia 3 inasemaje Biblia?
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye
Hebu sema Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Bali Kaini Hakukubalika. Anaposema hakumtakabali, maana yake Kaini hakukubalika yeye pamoja na sadaka yake haijakubalika.
Kaini akaghadhabika
Kaini akaghadhibika kwa sababu sadaka yake haijakubalika, akaghadhibika.
sana,
Endelea.
uso wake ukakunjamana.
Uso wake kakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini, Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Bwana akamwambia kwa nini? Kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini uso wako unakunjamana?
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishi.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Kaini akamwambia Habili nduguye, Twende uwandani.
Kaini akamwambia Habili Nduguye, Twende uwandani.
Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili
Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia nani?
Nduguye, akamuua.
Habili nduguye, Akamuua. Hebu sema Kaini akamwinukia Habili nduguye,
Kaini akamwinukia Habili nduguye, Akamuua.
alafu akafanyaje? Rudia tena nisikie. Nataka kanisa isi ya Habili. Kumbe damu ina uhai. Sema damu ina uhai.
Damu ina uhai.
Sema tena damu ina uhai.
Damu ina uhai.
Kwa hiyo ukimuua mtu usifikiri ndo umemaliza kila kitu. Damu ile ina uhai. Damu itakufuatilia wewe, utakufa, itafuatilia watoto wako, watakufa, itafuatilia wajukuu zako. Kwa ile damu itaendelea kuwafuatilia mpaka katokea mtu ambaye anaweza akatubia, akaita damu ya Yesu kwa ajili ya kutubu juu ya ule uovu, kwa ajili ya kutubu juu ya kile kilichofanyika, ili ile damu ya Yesu ianze kupigana na ile damu ambayo ilikuwa inanena mabaya kwenye kazi yako, inanena mabaya kwenye maisha yetu, inanena mabaya kwenye ukoo wa kwenu. Ndicho kilichosababisha Yesu kwenda msalabani, ili sisi tuwe na maisha ya ushindi. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen.
Amen.
Mwambie mwenzako sauti ya damu inalia.
Sauti ya damu Inalia.
Nikikwambia hivyo unapiga picha kwenye ukoo wa kwenu. Nani aliwahi kuua? Nani aliwahi kutoa kafara? Eiza ya ng'ombe, eiza ya mbuzi, sema amen. Eiza ya mtu. Unafuatilia kwenye ukoo wa kwenu. Nikikwambia hivyo, we safiri. Kwa nini haufanikiwi? Safiri. Kwa nini haufanikiwi? Nimesema tunatoka kwenye familia zilizomwaga damu, zilizotoa kafara, ndio tunatoka kwenye hizo familia. Kwa hiyo haijalishi familia ya kwenu walitoa kafara ya ng'ombe, walitoa kafara ya mtu, alitoa kafara ya nani, haijalishi kuna watu walitoa mimba, haitajalisha. Leo tunairuhusu damu ya Yesu iingie kazini kwenye ukoo wa Maro, kwenye ukoo wa Mushi, kwenye ukoo sijui wa Masawe, kwenye ukoo wa Matero. Ile damu ya Yesu ikiingia kazini, inaenda kuharibu kila uchawi, inaenda kuharibu kila kafara, inaenda kuharibu kila chochote ambacho kilikuwa kinazuia wewe usifanikiwe. Sema amen. Ndio usamani wa nguvu ya damu ya nani? Sema tena amen. Hebu rudilia hiyo andiko mwanangu, rudia vizuri. 6:20. Alafu tunapoingia kwenye maombi, andaa maji. Andaa maji. Sema tena amen. Mwambie mwenzako andaa maji. Mwambie tena. Mwambie mwenzako tena andaa maji.
Andaa maji.
Maji.
Amen.
Maji ni muhimu. Ninakushukuru kwa ajili ya maji yametengenezwa kwenye viwanda, na baada ya kutengenezwa kwenye viwanda yakaletwa kwenye maduka. Na tazama, baada ya kuletwa kwenye maduka ni kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu, lakini haya maji tumeyaleta madhabahuni. Ni maji ya kawaida kabisa, lakini yanapokuwa kwenye mikono yangu ambayo ni mikono yako, sio maji ya kawaida tena, yanageuzwa na kuwa damu ya mwana kondoo na kuwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, iliyotoka kwenye miguu, iliyotoka kwenye kichwa, iliyotoka kwenye sehemu mbalimbali za mwili wako. Tazama, Yesu ulipochomwa mkuki, yalitoka maji, ikatoka na damu. Baba, ninayageuza ya maji yasiwe maji ya kawaida, bali ni damu ya Yesu. Na kupitia damu ya Yesu leo tunaruhusu hii damu ya mwana-kondoo iingie kazini, iingie kazini. Haijalishi huyo mtu ana HIV, damu ya Yesu iingie kazini. Haijalishi huyu mtu ana sukari, damu ya Yesu iingie kazini. Haijalishi mtu ana kansa, damu ya Yesu iingie kazini. Haijalishi huyu mtu ana ugonjwa wa namna gani, damu ya Yesu leo iingie kazini. Haijalishi ana vijidudu vya namna gani, damu ya Yesu iingie Kazini leo kukabiliana na vile vijidudu, kukabiliana na ule ugonjwa unaomsumbua. Ninazungumza na kansa ya mifupa, ninazungumza na kansa ya kizazi, ninazungumza na ugonjwa wa HIV, ninazungumza na magonjwa ya kutisha, ninazungumza na kansa ya mifupa, ninazungumza na uvimbe kwenye tumbo, ninazungumza na ule ugonjwa ambao unatesa maisha yako, roho inayotesa mtu mahali hapa, roho inayotesa mtu maisha yake, ninazungumza na huo ugonjwa kupitia damu ya Yesu. Ninaongea na huo ugonjwa kupitia damu ya Yesu. Ninasema na huo ugonjwa kupitia damu ya Yesu. Ninayageuza ya maji yasiyo ya kawaida, ninayageuza ya maji kwenye madhabahu yasiwe ni maji ya kawaida. Ninageuza maji kuwa damu, ninageuza maji kuwa damu. Ninaachilia neema yako kwenye haya maji, ninaachilia uwezo wako kwenye haya maji, ninaachilia nguvu zako kwenye haya maji. Yasiwe maji tena, yasiwe maji tena, yakabadilishwe, yakageuzwe, yakabadilishwe, yakageuzwe. Ninaiachilia neema yako, ninaiachilia nguvu ya uzima, ninaiachilia nguvu ya uponyaji, ninaiachilia nguvu ya uzima na uponyaji, kwa sababu wewe ulipokwenda msalabani ni ili sisi tuishi na ushinde, ni ili sisi tuwe na amani, ni ili sisi tuwe na uzima, tuwe na uzima kwenye afya, tuwe na uzima kwenye uchumi, tuwe na uzima kwenye kazi zetu, tuwe na uzima kwenye biashara zetu. Haya maji naachilia neema yako, naachilia neema ya damu ya Yesu kwenye haya maji. Ninayageuza yasiwe maji ya kawaida. Yanapokuwa madhabahuni, yanaendelea kubadilishwa, yanaendelea kugeuzwa, yanaendelea kubadilishwa na kugeuzwa. Ile neema yako naiachilia, ile nguvu ya uzima naiachilia, ile nguvu ya uponyaji ninaiachilia. Yes, karamasiki. Baba, anayetumia ya maji kwa imani, anayetumia maji kwa imani anatumia damu yako, maana tumeyageuza yasiwe maji ya kawaida. Hii ni damu ya Yesu. Leo tumejifunza kuijua damu ya Yesu peke yake haitoshi, inabidi hiyo damu ya Yesu leo tuiruhusu ingie kazini, na ikiingia kazini ikalete majibu, na ikiingia kazini ikalete matokeo, na ikiingia kazini ikalete mafanikio. Hakuna mahali popote damu ya Yesu iliitishwa, damu ya Yesu ikaingia kazini, hapo mahali pakabaki kama palivyo. Hakuna mahali ambapo damu ya Yesu iliitishwa pakabaki kama palivyo. Roho Mtakatifu, kupitia damu ya Yesu siku ya leo tunairuhusu iingie kazini sawasawa na neno lako, sawasawa na neno lako. Damu ya Yesu tunakuruhusu leo uingie kazini sawasawa na lile neno ambalo tumejifunza, na haijalishi ni ugonjwa gani unaokusumbua, haijalishi ni tatizo gani linalomsumbua mtu mahali hapa, damu ya Yesu inaingia kazini, na hiyo damu ya Yesu haitaingia kazini tu kwenye afya zao, itasafiri katika ulimwengu wa roho, kwenye koo zao, kwenye familia zao, kule walikozaliwa. Biblia inasema Kaini alipo sema tena, ee Bwana Yesu. Nataka sauti, sema ee Bwana Yesu, mchana wa leo ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase kwa ajili ya damu za watu, kwa ajili ya damu za ng'ombe, kwa ajili ya damu za mbuzi zilizomwagika kwenye ukoo wa kwangu, kwenye familia ya kwangu. Walitambika, walimwaga damu, walichinja ng'ombe, walimwaga damu, walichinja mbuzi, walimwaga damu, waliua, walimwaga damu. Ee Bwana Yesu, imeandikwa kwenye Maombolezo 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi na hata hawapo, lakini sisi tumechukua maovu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unirehemu kwa ajili ya ile dhambi iliyofanyika na baba zetu na babu zetu na bibi zetu, walifanya yawezekana kwa kujua au kwa kutokujua. Mchana wa leo Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe mimi, maana imeandikwa kwenye Ezekieli, baba zetu, baba zetu, baba zetu, baba zetu walikuja zabibu mbichi, walikula zabibu mbichi, lakini watoto wakatiwa ganzi la meno. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa ajili ya uovu ambao umefanyika kwenye ukoo wa kwangu, kwenye familia ya kwangu. Ni kweli kabisa tulitoa mimba, ni kweli kabisa tulitambika mizimu, ni kweli kabisa tumeua, ni kweli kabisa tumeenda kwa waganga, tumepeleka majina ya ndugu zetu, hawakutuwahi kutukosea, hatukuwahi kutukosea, lakini wameuawa kwa njia ya ushirikina. Ee Bwana Yesu, umesema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na mizigo. Ee Bwana Yesu, ninakisogelea kiti cha rehema kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Naomba unisamehe mimi, naomba unisamehe mimi. Nimejenga nyumba na nyumba haijaisha, na nyumba haijaisha. Nimeanzisha biashara, biashara imeishia njiani. Nikikamata pesa, pesa inapotea. Kwenye kazi yangu sifanikiwe wala kukubalika. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, walioifanya baba zangu, babu zangu au bibi zangu, mimi ndio niliyoifanya ile dhambi ya kuua, ile kafara walioitoa mimi ndo niliyotoa. Ee Bwana Yesu, nataka sauti. Ee Bwana Yesu, na isafiri, isafiri, isafiri kwenye ukoo wa kwetu. Ni ukoo ambao wametoka waganga, wako waganga, wako machifu, na wale waganga na wale machifu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, mpaka kwenye ukoo wa kwetu, mpaka kwenye familia ya kwetu. Ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu kwenye madhabahu ya ukoo, kwenye madhabahu ya ukoo, kwenye madhabahu ya familia. Lile jiwe katikati ya shamba ndilo linatumika kama madhabahu. Tunamwaga damu pale, tunachinja mbuzi pale. Ee Bwana Yesu, mchana wa leo nimekanyaga madhabahu yako, madhabahu ya Mlima wa Mageuko, nikasafiri kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye ukoo wa kwetu. Ninaita damu ya Yesu kwa ajili ya kuharibu ile madhabahu ya ukoo, ile madhabahu ya familia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, iliyotoka kwenye miguu yako, iliyotoka kwenye ubavu wako, iliyotoka kwenye kichwa chako. Ee Bwana Yesu, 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 mchana wa leo, mchana wa leo, sauti, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, nipo Goligota, nipo Goligota. Kwenye ulimwengu wa roho ninaona damu. Nasema kwenye ulimwengu wa roho ninaona damu. Lazima umaanishe, lazima uinue imani yako. Kwenye ulimwengu wa roho ninaona damu, na kazi ya hiyo damu ni kurejesha tumaini kwenye maisha yako, ni kurejesha uzima tena, ni kurejesha kibali tena. Ndo kazi ya hiyo damu. Ukiwa umesimama na wa leo kwenye ulimwengu wa roho, toa sauti kwenye ulimwengu wa roho, iruhusu damu ya Yesu chini kwa ajili ya afya yangu, kwa Ajili ya afya yangu. Sema kwa ajili ya afya yangu mara saba, fuatiliza. Sema kwa ajili ya afya yangu, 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 kwa ajili ya afya yangu. Iruhusu damu ya Yesu iingie kazini kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya afya yangu. Kimya. Papa. Yesu ruhusu, Yesu ruhusu, fungua moyo wako, haijalishi ni kansa.